Leo tuna somo zuri sana sana, kwa sababu ni maisha, ni sehemu ya maisha yetu. Kwa leo tuna somo zuri sana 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 mno sana. Somo linasema ishi maisha ya roho au maisha ya rohoni, maisha ya roho, kuishi maisha ya roho au kuishi maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni, unaweza ukamkuta mtu kasoma, ana PhD, ana masters, lakini haimsaidii. Yaani haimsaidii, PhD yake haimsaidii, masters haimsaidii. Yaani chochote hakimsaidii. Shida ni kwa sababu ya mambo ya rohoni. Amesoma, anafanya kazi nzuri, kwa sababu inawezekana ajui mambo ya rohoni. Lakini kuna watu hawajasoma wanaishi maisha mazuri. Siri ni nini? Wanaishi maisha ya rohoni. Kwa hiyo watu wapo wa tofauti, wanaishi maisha tofauti, lakini chanzo cha maisha yao yanakuja kutokea na rohoni. Na kuna watu wanaishi maisha yao sio ya kwao. Yaani mtu ameiba maisha yako anaishi nayo. Yaani mtu ameiba maisha yako anaishi nayo. Kwa hiyo wewe unaishi maisha fake, ila yale maisha yako ambayo halisi kuna mtu ameiba anaishi nayo. Kwa nini? Kwa sababu anajua mambo ya rohoni. Lakini kwa sababu hujui mambo ya rohoni, wenzako wamebeba vitu vyote wanatembea navyo. Kwa hiyo inawezekana wewe leo hii uko kanisani, lakini kuna pumbavu mmoja ambaye anajua mambo ya rohoni, amedaka neema yako anaitumia. Wote ni mashahidi. Mmeshaenda kwa wengi matajiri, unakuta kuna kitoto pamoja dondocha, dondocha, lakini wamelifanya wao. Ni mtu mzima limekaa tu pale, limekaa tu linacheza na pasua vioo vya gari, hawaongei. Wenyewe wamefanya vile kwa sababu inawezekana zile baraka zote ni za yule mtoto. Kwa hiyo baba kwa sababu anajua ni mtu wa rohoni, akaona kwamba mpaka mtoto awe tajiri sio leo, nichukue neema ya mtoto huyu nimfanye dondocha, mimi nisimame kwenye nafasi yangu. Na ndio hata kwenye familia unashangaa uelewelewe familia, mtoto wako kila alichokuwa nacho kimechukuliwa tayari kipo, kwa sababu hujui mambo ya rohoni. Haleluya. Kwa hiyo unawezekana unavyoishi unaishi fake. Unaishi fake, sio wewe. Sasa utafanyaje ili uweze kuishi haya mambo, uweze kuyajua haya mambo ya rohoni? Labda nitoe mifano mingine. Kwenye nchi ya Tanzania kuna makabila mengi, si ndio? Ukichunguza kila kabila kuna tatizo lake na kuna faida yake. Yaani kila kabila ukichunguza kuna kitu anacho cha tofauti kuliko kabila lingine, na mwingine hana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu chanzo cha ile familia kuna spirit ambayo iliongoza ile familia. Kwa mfano, ukienda Kariakoo, soko la Kariakoo, ukamchukua Muha ukamtoa pale kwenye biashara ya viatu na vipodozi, ukachukua Mchaga ukamtoa pale, ukachukua Mkinga ukamtoa pale, ukachukua Mpemba ukamtoa pale, ukamchukua Msukuma yule Mnyantuzu, wale Wanyantuzu wale wako pale wanauza viatu vile, ukawatoa wale Wanyantuzu pale, Kariakoo hamna kitu. Na ukiwachukua wengine ukawapeleka pale, wanaenda kufanya pale, wanaenda kwa magofu. Kwa nini hawa watu? Ni kwa sababu ukiangalia asili ya familia hizi ni watu wanaojua mambo ya rohoni. Wanajua mambo ya rohoni. Ndio maana unaona familia nyingi za Kichaga wakati wa Krismasi wanaenda nyumbani. Wanaenda nyumbani kufanya nini? Hata kuwasalimia wazazi wako ni ibada. Hata kukusanyika familia ni ibada. Lakini hata kupata akili tu ya kusikiliza wazee wako. Yaani kama unachukia wazazi wako wanakuchukia, usitegemee kuwa na pesa. Utaishia milioni 7, milioni 10, milioni 11. Kwa sababu kuna siri katika ulimwengu wa roho kati ya fedha na kwa wazazi. Ndio maana mama akakubeba miezi 9, ana pumzi, ana baraka zako. Wasiojua wajui. Ndio maana huwezi kukuta, angalia familia za Kipemba, mtu anaishi na familia ya watu 35. Mtu huyu wazazi wakwe nani wote, hana shida, anajua siri kwa sababu ni hayo ni mambo ya rohoni. Yaani nisikilize mwana wa Mungu na nisikiliza. Nisikilize vizuri. Yaani Mungu anawapa double portion kwenye ibada za hapa. Kwa hiyo wale watu ukienda kwa Mkinga unamuona ni mtu aina gani. Ukienda kwa Muha ni mtu wa kazi, alafu ni kujituma na anajua mambo ya rohoni. Ukienda kwa Mpemba anajua mambo ya rohoni. Huo ni mfano wa kwanza, sawa? Mfano mwingine uko hivi. Hii dunia unayoiona, labda tuseme achilia dunia, tufanye Afrika. Ukiangalia matajiri 10 wa Afrika, wote wanatoka nchi ambazo watu wanajua mambo ya rohoni. Kwa sababu ukiangalia tajiri wa kwanza anatoka South Africa. South Africa kuna watu mchanganyiko, wenye tabaka tofauti. Na huyo tajiri wa South Africa sio asili ya Mwafrika, hapana, ni mzungu, kwa sababu ana asili yake na anajua anachokifanya. Lakini ukiangalia tajiri mwingine anatoka Nigeria, Dangote.
Nigeria wanajua mambo ya rohoni. Ndio maana ukitaja Nigeria unaogopa. Uchawi wanaujua na Mungu anamjua. Kama unamsikia Ayo Babalola ametokea Nigeria. Unamsikia Pastor Chris katokea Nigeria. Ukimsikia Benson Idahosa katokea pale. Ukimsikia Oyedepo katokea pale. Adeboye katokea pale. Ni majitu anatisha katika ulimwengu wa roho. Na tajiri ametokea pale. Ukiangalia tajiri mwingine wametokea Misri. Misri wanajua mambo ya rohoni. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka ile 7 unaona mfalme Musa ameenda kumtisha mfalme wa Misri, akamwambia Mungu amesema, akasema kafanya nyoka, akamwambia leta waganga, kwa sababu anajua mambo ya rohoni. Na waganga wakaja pale kwa mfalme, wakabadilisha na nyoka, na nyoka kafanyia nyoka, na wakafanya miujiza mbele ya Musa. Kwa hiyo ni watu wanaojua mambo ya rohoni. Kwa hiyo mtu yoyote anayefanikiwa ni mtu anayejua mambo ya rohoni. Mtu asiyejua mambo ya rohoni ni maskini, maskini, maskini. Karabosa tapradia sobradia. Kwa hiyo unaona matajiri 10 wote, hakuna anayetoka Tanzania, hakuna anayetoka Uganda, hakuna anayetoka Kenya. Umetoka kwenye nchi ambazo ni magiant, wanajua. Na hata angalia matajiri wengi ni watu wa mambo ya rohoni. Huo ni mfano wa pili. Mfano wa tatu, ili uwe na mambo ya rohoni, tukaanza kusoma uweze kutengeneza picha. Nchi zenye power duniani ni nchi ambazo zinajua mambo ya rohoni. Nchi ambayo haijui mambo ya rohoni ni nchi ambayo iko hovyo, iko weak. Mtu anaweza kusema Marekani. Marekani inajua mambo ya rohoni. Makanisa ya Kipentekoste mpaka tunasali hapa yameanzia Marekani. Yaani mtu wa kwanza kunena kwa lugha, yani baada ya siku ya Pentekosti, baada ya watumishi wa Mungu kwenda Rumi na kanisa likafia Rumi, aliyekuja kunena kwa lugha tena alinenea Marekani. Ndio makanisa ya Kipentekoste yameanzia Marekani, sio sehemu nyingine. Kwa hiyo wanajua tofauti unavyofikiria. Kwa hiyo ni nchi ambayo inajua mambo ya rohoni. Ndio maana iko juu. China inajua mambo ya rohoni. Nenda China, kama nenda kanisa lako, hawakubali kanisa kwa sababu wana miungu yao pale wanaoiabudu. Wanajua mambo ya rohoni. Ndio maana nchi iko safi, iko strong. Nenda Urusi, hawaruhusu makanisa mengine. Yaani nchi zote tutakazozitaja ni nchi ambazo watu wanajua mambo ya rohoni, ndio nchi ambazo ziko strong. Kwa hiyo wewe kama hauko rohoni, tegemea kuwa maskini. Je, wewe ni mtu wa rohoni? Ndoto unazoziota unajua tafasiri yake? Kwa sababu muda mwingine kuna ndoto unaziota, unaamka umeweseka, umeogopa, lina jambo lake hili litatokea. Kwa hiyo inabidi uikatae isitokee, au ikitokea ujiandae kukabiliana nalo. Kwa sababu Mungu ni roho, shetani ni roho. Kwa hiyo wale awali, Mungu hana mwili, shetani hana mwili. Kwa hiyo wakitaka kuwasiliana na mtu yoyote, lazima watengeneze mazingira ya rohoni ili wasiliane na huyo mtu. Lakini wewe umeshahangaika vipi kujua mambo ya rohoni? Na wewe kwenye maisha yako lazima uwe na mambo ya msingi kwa ajili ya kuendesha taasisi ya kwako. Haleluya. Ukiwa makini kwenye ulimwengu wa roho, kesi kama hizo utakutana nazo. Kuna wachawi wanaenda tu sokoni kuroga watu, yani hivyo. Kwa nini ukienda Kariakoo unarudi kichwa kinakuuma? Umechoka kweli kweli kama uko unabeba mtu. Kwa sababu kule kuna wachawi wanasema ngoja leo tukawapige pige vichwa. Tan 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 tan. Mara umepotea. Tan tan tan. Lile duka lilikuwa hapa hapa. Anajua kumbe wewe unatafuta duka. Pa tan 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 tan. Wewe kuna kina mama toka Kariakoo na mifuko yao. Wako hoi. Kwa sababu unaenda kukutana na watu wa rohoni ambao wameamua kwenda kujiburudisha kule na pam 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 pam. Nimekanyaga, nimepotea. Lili duka lilikuwa hapa hapa. Duka hili hapa. Yaani hapo uliposimama ndio duka lipo, lakini ulioni. Mambo ya rohoni. Ukirudi umechoka uko hoi. Umenunua nguo umezichagua ukifika zinakubana zote. Ulikuwepo wewe viatu vinakubana. Yaani kwani ilikuwaje? Ilikuwaje? Ilikuwa kwa sababu wewe huna nguvu za rohoni, umeshachezewa nguo zinakubana zote, unaziangalia kama I say si nizirudishe. Tutazuta duka lenyewe utalijua. Ulipokuwa unakota pamoja, mwingine mbili kule, tatu kule. Haleluya! Haleluya! Yesu ni Bwana. Haleluya! Kuanzia leo hautakutana na hayo mawenge kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu unaenda kujua mambo ya rohoni na kudili na mambo ya rohoni. Haleluya. Lakini wafanyabiashara vile vile, kwenye Bible imetoa watu wengi tu ambao wamefanya biashara, ambao ni watu wa rohoni.
Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 16:16. Karibu.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja alikuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Haleluya.
Amina.
Yaani Paulo na Sila wanatembea kwa miguu, wanatembea, wanakutana kijakazi mmoja ambaye ana pepo wa uuguzi, pepo wa kiganga, ambaye aliwapatia mabwana zake fedha nyingi, kwa sababu wale matajiri wa kwenye ule mji walimtegemea yule kwenye mambo ya uchawi ili wawe matajiri. Je, wewe unataka kuwa tajiri kwa kutegemea nini? Utegemea Yesu Kristo, si ndio? Piga makofi ya shangwe kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona hapa kuna jinsi ambavyo inafanyika kwamba kuna kitu kinafanyika, kwamba kuna watu wanajua mambo ya rohoni. Hebu endelea mstari wa pili.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Endelea.
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Endelea.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea,
Unaona? Wale mabwana zake walipoona kwamba tumaini lao lilikuwa kwa devil, lilikuwa kwa shetani, kwa sababu walijua bila nguvu ya roho hatuwezi kupata utajiri. Kwa hiyo hata wewe kuna kitu ambacho inabidi ukifanye ili uweze kumiliki chochote. Bila kufanya hivyo tumaini lako linaondoka. Endelea.
wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Hapo panatosha. Panatosha. Unaona hasira yao ilikuwa ni kubwa kwa sababu sehemu ya maisha yao imeguswa. Wana hasira. Mambo ya rohoni yameguswa. Mambo ya rohoni yameguswa. Lakini kuna tajiri mwingine tunamuona. Fungua kitabu cha Ayubu. Ayubu 1:1, karibu.
Ayubu 1 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Haleluya.
Amina.
Huyu alikuwa ni tajiri, alikuwa akimcha Mungu, akiepukana na nini? Na uovu, ili utajiri wake uendelee kuwepo. Endelea.
Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na kondoo 7,000
Kondoo. Hivi kondoo 7,000 mnawajua jamani? Tufanye kondoo moja 80,000 80. Ah, usipige hesabu. Utapiga baadaye. Ni pesa nyingi sana. Ehe, na
na ngamia 3,000
haya, ngamia tufanye shilingi ngapi sijui? Si milioni milioni. Haya, shilingi ngapi hapo? Endelea.
na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilikuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
Haleluya.
Amina.
Ayubu alikuwa na mali, ila mali zake zilitokana na Mungu. Kwa alijua jinsi ambavyo anafanya mambo yake kimungu. Anafanya mambo yake kimungu ili aweze kuendelea kuwa tajiri. Sasa Ayubu naye alijua kwamba inawezekana kwenye familia yangu asia yake akafanya ujinga. Kwa hiyo niende kusuuza kila kitu, kurekebisha kila kitu, ili hata jambo tu likitokea iwe sawa. Ndio utajiri wa kimungu. Sasa somo ndo linaanza. Haya mambo mengine yote nilikuwa ninatoa tu mwelekeo. Sasa somo linaanza, tunakuwaje watu wa kuishi katika mambo ya rohoni. Haleluya. Hebu fungua kitabu cha kwanza tupate picha. Kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 11.
Tupate picha sasa, alafu tuendekee. Naomba hili jambo usiende, yani ukifika nyumbani kalifanyie kazi ili uwe mtu wa tofauti. Karibu.
Waefeso 6 mstari wa 11 unasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, Ya damu na nyama.
Si juu ya dini?
Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Nisikilize mwana wa Mungu. Maamuzi unayoyaona tuko hapa, maamuzi yametoka kwenye ulimwengu wa roho. Yaani sisi mpaka tuko hapa kanisani, haya ni maamuzi ya ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa damu na nyama. Dunia unayoiona hii hapa ipo kwa sababu ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maamuzi ya ulimwengu wa roho ndio yanafanya kazi ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo wewe lazima ujue mapenzi ya ulimwengu wa roho ili udili nayo. Ndio maana tunaambiwa tuvae silaha. Wewe ujiulize nyumbani kwenu kwenye familia ukuta tajiri ana bodaboda ukoo mzima. Kwa hiyo nyinyi ukoo wenu ndio watu wawe hivyo. Aliyesoma ana form 4 ana yai familia nzima. Hii familia yenu ndio kila kitu kiwe vile. Haya ni maamuzi ya ulimwengu wa roho, inabidi uyabadilishe. Yaani familia yenu ndio watu wanakufa wakiwa vijana vijana tu, uwe hivyo. Watu wanakufa ghafla. Hii ni shida katika ulimwengu wa roho, inabidi uende ulimwengu wa roho ukajue. Na wewe nakuhakikishia leo, nisikilize vizuri, ili ukitoka hapo kasimame kwa ajili ya ndugu zako. Familia yote inaheshimika pale ambapo wanaokuzunguka ni watu fulani. Ukizungukwa na wanyonge, mtu anaweza akachukua kiwanja cha baba yenu akaja pale akakata ni cha kwangu, na atasema mwacheni atatufunga. Lakini mtu mwenyewe anayekuja kuvamia kitu chako anaangalia wanaokuzunguka, anasema hapa siwezi, hapa siwezi. Mabinti zake wakija wale watanifunga, wale watoto wake watanipeleka jela. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu majiant wamezaliwa kwenye familia wanajua kusimama. Haleluya. Na wewe kuanzia leo kajitie nguvu katika Bwana, ujue mambo ya rohoni, ukasimame kwa ajili ya familia yako. Sasa utakuwaje mtu wa rohoni? Tutajifunza maisha ya Yesu Kristo. Utakuwaje mtu wa rohoni? Mtu wa kuishi maisha ya kiroho. Rekeshekete, rakashakata. Mimi wachawi hata waje 15,575 na 5 na 5 wasimame mbele yangu, napita katikati yao na watia na makofi. Hawa ni wezi. Hawa ni wezi. Hiyo biashara nishamalizana nao. Na wewe kajifunze. Wewe unarogwa hadi na Lena. Haleluya. Badilisha mambo kuanzia leo. Badilisha mambo. Hey, badilisha mambo kuanzia leo. Inatakiwa mtu akiingia kwenye show yako akutane na show. Sasa atakutanaje na show? Moja. Fungua kitabu cha Mathayo 4:1. Karibu.
Mathayo 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Haleluya.
Amina.
Hapa ni kipindi ambacho Yesu anataka kuanza kazi yake. Alichokifanya kitu cha kwanza kwamba ile roho ilimchukua mpaka nyikani. Tukiliongelea nyika ni kwenye changamoto, ili ajaribiwe.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Haleluya.
Amina.
Unapotaka kufanya maisha kwa mtu aliyeokoka, yani sasa naongelea sasa wewe uliokuja kanisani, jinsi ya kubadilisha mambo yako. Kitu cha kwanza lazima uwe mtu wa kufunga. Yesu alianza na kufunga kwa sababu alijua chanzo cha matatizo kwenye mwili wake, ili asionane na Mungu, ili asifanye communication na Mungu, ni mwili. Mwili. Sasa atawezaje kutiisha mwili ili mwili uweze kuisikiliza roho? Alianza kwa kufunga ili roho iwe active. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kuwa rohoni, kitu cha kwanza kabisa lazima awe mtu wa kufunga. Uwezi kufunga, uwezi kuwa mtu wa rohoni. Kwa sababu kinachokusababisha usiongee na Mungu ni mwili. Mwili unahitaji maji ya kunywa, mwili una mahitaji, mwili unahitaji kukumbatiwa, mwili unahitaji kutiwa moyo, mwili unahitaji mambo mengi, mwili una fujo.
Mwili unataka nguo mpya, mwili unataka madoido, mwili unataka ujishawishaue kidogo, mwili una mambo mengi. Kwa hiyo kuudhibiti mwili lazima uwe mtu wa fasting. Usipokuwa mtu wa fasting, mambo ya rohoni hutayaweza. Yaani ni kama mtu kuteta anamtumikia Mungu, hata kama unampenda Mungu kiasi gani, lakini sio mtu wa kuweza kudhibiti mwili wako, huwezi kuwa karibu na Mungu na huwezi kuyaona mambo ya rohoni. Kwa hiyo silaha ya kwanza ni fasting. Yesu alituonyesha, jamani, mimi nataka nianze kazi zangu, nataka nianze maisha yangu, lakini jambo la kwanza nitakaloanza nalo, nitaanza ili nitengeneze mwili huu usinitese, niweze kucontrol. Sasa kama huwezi kufunga, sahau mambo ya rohoni. Utakuja kanisani, utaombewa, haleluya haleluya, lakini ile nguvu ya rohoni ya kubadilisha mambo ni ngumu kuwa nayo. Lazima uwe mtu wa fasting. Unapokuwa umefunga, mwili wako unaonekana ni dhaifu, lakini kule rohoni unakuwa ni giant. Yaani unatesa huyu wa nje, lakini ndani anakula. Kwa sababu mtu akifunga lazima awe katika presence ya Mungu. Sasa pastor, utafanyeje? Utafunga vipi? Kufunga kuko hivi, nisikilize. Umejua unashangaa kuona mtu wiki nzima unakula. Mtu yoyote wa rohoni hawezi kula wiki nzima. Yaani Jumatatu mpaka Jumatatu nabugia tu ubwabwa, mchele, chapati, supu, chai ya rangi, ndizi. Sikiliza, hauwezi kuwa mtu wa rohoni my dear. Mimi sitaki kuku hivi ili uwe mtu wa kawaida. Hakikisha kwa wiki unafunga hata mara mbili. Yaani mara hizi mara mbili. Funga mara mbili tu. Kwamba siku 5 kula, alafu siku 2 funga. Na zitafuta kama siku zilizopangana. Alafu ombi lako liwe moja tu. Sema na mimi Bwana, nionyeshe Bwana. Nahitaji nguvu zako Bwana. Na kama unasoma, mwambie Mungu kuhusu elimu yako na kesho yako. Ukiwa hivi lazima utakuwa mtu wa rohoni, kwa sababu kwa wiki hii hali itakusababisha tusifanye mambo ya uovu, kwa sababu uko kwenye presence ya Mungu kila wiki. Yaani wiki nzima unakuwa kwenye presence ya Mungu. Ndio maana mimi kunikuta eti nimekula wiki nzima ni ngumu maisha yangu yote. Baada ya kugundua hili, uwe maisha yangu yote mimi kwa wiki nimekula mara nyingi sana, siku 3 mchana. Labda niamue tu kwamba hebu safari hii, na sijawahi kumaliza siku 7 nikala zote. Labda niamue tu kwamba hebu nijitahidi, hata nikijitahidi kula wiki nzima nitakula siku 5. Siwezi kula siku zote. Kwa nini? Kwa sababu nataka huu mwili ni unyooshe, ili unyooke, ili roho ifanye kazi. Kwa hiyo kuanzia leo hakikisha una fast. Ninakuhakikishia utamaliza mwaka huu. Kwa sababu mimi tabia nimeianza kabla sijawa pastor. Mtu anasema kwa sababu ni pastor. Hapana, sijawa pastor. Baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa utafutaji na ulimwengu wa kutaka kumiliki, nilijua siwezi kumiliki bila kuwa mtu wa rohoni. Ndio maana muda mwingine unajikuta unaingia kwenye ofisi ya mtu, umekaribishwa, karibu, unaanza kutetemeka. Hauko weak, kwa sababu ile jamaa linatisha mle ofisini, lina nguvu za roho, ndio maana unamtetemekea. Umeenda kwenye interview tu unasikia unatetemeka, hofu, hauna nguvu, ile nguvu ya roho huna. Funga siku 2 kwa wiki. Funga siku 2 kwa wiki. Na muda mwingine ukijisikia katika wiki, katika mwezi mmoja unachagua tena hata siku 5 unapiga kwa ajili ya nguvu za rohoni. Ninakuhakikishia kuja kuwa maskini utakuja kuniambia. Hiyo ndio siri ambayo naitumia siku zote kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kujua mambo ya rohoni ni muhimu tofauti unavyofikiria wewe. Kwa hiyo lazima ufasti. Wengi wanasema mjua pastor, nikifunga nasikia madonda ya tumbo. Wewe haufungi. Wewe unashinda njaa. Basi wengine hapa tukishakufa. Kwa sababu kijumulisha ni kwamba unapoanza kufunga, muda mwingine nisikilize, kwa mtu ambaye hajawahi kufunga kabisa. Anza hadi saa 9 kama mazoezi tu. Siku nyingine piga saa 10, afu saa 11, afu saa 12, afu tulia hapo usitoke. Mdogo mdogo kwa nia njema, kwa sababu Mungu anaangalia nia ya mtu kuliko kila kitu. Ile nia njema tu. Mwisho wa siku, mimi mara ya kwanza kufunga kavu sikuweza. Nilifunga asubuhi mpaka jioni. Usiku usingizi umekataa. Usingizi hamna. Yaani naangalia saa ziendi. Ikafika asubuhi, wai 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 wai. Nimevurugwa.
Sasa nimekaa na nilikuwa naishi mwenyewe. Nimenunua maandazi, nimechemsha maziwa, nimekaa nayo naangalia saa ifike saa 12. Kwa hiyo maombi tena siombi tena, naomba tu saa. Yaani kama naomba hata kwamba muda ushuke. Ni kama ule wimbo, jua lile literemke. Kwa hiyo unatamani jua literemke, kumbe haiwezekani. Haleluya. Haleluya. Nilipomaliza saa 12 nikanywa chai ya moto ikaniunguza mdomo, siku nzima natembea nimefungua mdomo. Kwa sababu nilienda vibaya. Lakini baada ya kujua kufunga, nafunga kavu kwa jinsi ambavyo Mungu ananiongoza siku nyingi tu, na mtu hawezi kujua, natembea vizuri tu, nina nguvu. Na wewe kuanzia leo anza kufasti, anza kufunga. Usifunge kwa sababu una chakula. Kwa sababu muda mwingine ukafunga kwa sababu ukiangalia maharage, ukiangalia unasema nafunga leo. Huo sio mfungo. Haleluya. Hiyo unasema nimeshinda njaa. Funga kwa sababu unamaanisha. Hilo ni jambo la kwanza, funga. Jambo la pili, fungua kitabu cha Luka. Luka 22 mstari wa 39. Karibu.
Luka 22 mstari wa 39 unasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye.
Haleluya.
Amina.
Yesu kama ilivyokuwa desturi yake akaenda mlima Mzaituni. Alienda kufanya nini? Ilikuwa ni desturi yake kuwa mtu wa prayer na kujitenga. Yaani ratiba zake zipo kwamba ni ratiba ya kwenda kuomba, ni ratiba ya kwenda kujitenga, ni ratiba ya kukaa sehemu kwa ajili ya prayer. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtu wa rohoni lazima utenge muda kwa ajili ya prayer. Tenga muda. Utaniambia pastor, naishi kwenye nyumba chumba kimoja, tuko wengi. Hapana, hao watu muda mwingine wanasinzia. Amka saa 9, wamesinzia, kaa chini, anza kuomba. Tenga muda wako binafsi, tenga muda wako kwa ajili ya prayer. Na kama una nafasi sehemu nyingine, safiri kakaa hiyo sehemu. Unaweza kuamua kwamba okay, siku tatu zangu hizi nikatafute uso wa Bwana. Unakaa sehemu. Unaweza kusema pastor, mimi siwezi kukaa sehemu ya porini porini kama wewe unavyokaa kule vichakani. Sawa, huwezi kukaa kichakani. Sikiliza, kuna hostel zipo. Roman Catholic wametengeneza hosteli nyingi sana. Nyingi mno zipo. Zina utulivu sana. Zina utulivu sana. Wamezijenga hosteli ziko sehemu mbalimbali. Na ukienda pale kwamba mimi nataka sehemu ya maombi, chumba ambacho cha maombi, wanakupeleka. Na hela yenyewe zidi 30,000. Watakupea tu masharti yao hivi na masharti yao utaweza kwa sababu ni utulivu tu, hakuna fujo pale. Ukienda huku ipo, ukienda hapa hapa Ukonga pale ipo, ukienda sehemu hapa Kijichi ipo, ukienda kule Mbagala ipo, Dar es Salaam ziko sehemu kibao kuna hosteli zao kwa ajili ya prayer, ambao wale watawa wanaenda kwa ajili ya kuomba. Nenda pale kalipie siku 4 chumba, utapata chumba kizuri na kitanda, na uzuri wana kantini pale. Hata kama uwezi utakula kantini, utakunywa uji jioni kantini. Waambie tu mimi nimekuja kwa ajili ya kuomba. Basi utakaa pale ndani vizuri, hakuna kelele, utatoka nje, utakuta kuna mti mzuri, utapumzika, hakuna kubugudhi mpaka siku unaondoka. Na kama sikushauri kwenda kwenye nyumba ya ndugu yako kwa sababu huwezi kujua, lakini kama sehemu kama hiyo ipo, nenda, tenga 120,000 tu, unakaa siku kadhaa unarudi. Hata kichwa chako kimevurugwa na mambo mengi, umechoka na mambo, hey, fujo fujo, hey, tafuta hiyo hostel, nenda kakae pale, funga mlango wako, zima simu, switch hiyo kila kitu, tulia, soma neno, piga magoti, soma neno, piga magoti, soma neno, piga magoti, soma neno, piga magoti. Ukitoka pale utajiona wewe ni mpya. Ndio jinsi ya kumtafuta Mungu. Huwezi kumtafuta Mungu. Yaani unataka uwe powerful, alafu ibada Jumapili mpaka Jumapili, my dear, utakuwa muumini wa kawaida. Lazima uende level nyingine ya kuweza kumiliki nguvu ya roho na kumiliki mali. Huwezi kumiliki mali kama huna nguvu za rohoni. Unasinzia saa 4, unaamka saa 12 na unaamka kwa shida, yani aisee asubuhi. Wewe huwezi kuwa hata tajiri. Kwa hiyo lazima utenge muda. Endelea.
Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Haleluya.
Amina.
Wanafunzi wa Yesu wamefika pale wanaanza kuomba nini, lakini Yesu anashauri ombeni msiingie majaribuni. Na mimi nakwambia kuanzia leo, majaribu yanakushinda kwa sababu sio mtu wa kufunga na kuomba. Ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake waombe kwa ajili ya majaribu, kwa sababu majaribu yapo. Lakini kama wewe sio mtu wa kufunga na kuomba, majaribu yatakutesa, kwa sababu dunia imejaa majaribu.
Ndio maana Yesu akamwambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapojazwa nguvu huyo Roho Mtakatifu, ndipo mtayaweza majaribu. Lakini kwa sasa hivi majaribu hamyawezi. Ndio maana unakuta watu leo wameokoka, kesho hivyo, kesho kutwa hivyo, kesho, kwa sababu majaribu yanapokuja yanawapiga moja kwa moja. Kuwa mtu wa kuomba, kuwa mtu wa kufunga, utanipa matokeo. Mtu mwingine anaweza akaniuliza, Pastor, nitaomba vipi? Wakati mimi naomba, nisikilize siri nyingine ya kuomba nzuri. Kila siku naitoa na leo nakwambia. Kwa mfano, unafanya biashara, si ndio? Unafanya biashara ya nguo. Alafu inatesa akili yako. Inatesa biashara haijakaa vizuri. Sema asante Bwana Yesu. Nakushukuru biashara yangu iko vizuri. Nakushukuru biashara yangu iko vizuri. Kila unapokumbuka, mkumbuke Yesu. Ukikumbuka biashara yako, unakumbuka biashara. Yaani ukimkumbuka biashara unakumbuka Mungu. Ukimkumbuka biashara Mungu, biashara Mungu, mwisho wa siku ataibadilisha. Kwa hiyo unakumbuka biashara, unasema sasa wale wengine wateja hawaji, wanani watafanyeje? Umepotea. Lakini ukikumbuka tu yale yanayotokea kwenye biashara, unaambia Mungu hili nalo naliweza. Asante kwa sababu umelifanya. Hili nalo unaliweza. Hili unaliweza. Asante Mungu. Asante, hili unaliweza. Kwa hiyo unakuta muda wako mwingi ni kudili, ndio maombi yanayotakiwa. Unaweza, ninaweza, ninaweza, ninaweza. Hivyo ndio unavyofanya maombi. Kwa muda mwingine unakuta kwenye biashara zako umekaa, unaona jambo halijakaa vizuri, unaambia Bwana Yesu hata hili unaliweza. Hili unaliweza. Hili unaliweza. Kwenye ndoa hivyo hivyo unakuwa ni wimbo wako. Kwenye hivyo hivyo hivyo. Alafu ile spirit unayoitamka inajengeka ndani yako, inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Ndio maana ukashangaa mtu mwingine ni mchungaji lakini haoni nguvu ya Mungu. Kwa nini haoni nguvu ya Mungu? Yaani ndani ya masaa 24 anamtaja Mungu masaa mawili tu. Huwezi kuwa na nguvu ya Mungu. Muda wake mwingi wote hawafutui, wanachekesha. Unatumia masaa mengi kwenye simu, hautumii masaa mengi kwa Mungu. Mimi huko nilishapita, namshukuru Mungu. Na wewe kuanzia leo, ndio maana nilivyoanza utumishi huu, Mungu alivyonionyesha kwamba simu ni tatizo kwenye huduma, nilikaa miaka miwili na bila kuwa na smart, niliigawa. Sina group, sina WhatsApp, sina Facebook, sina kitu chochote. Nimekuja kuwa na hii simu baadaye. Na baada ya kuwa nayo nimejiwekea discipline kwenye simu. Kwa mfano, mimi nikiamka asubuhi, akili yangu ile asubuhi naiamini sana. Yaani napenda kufanya, nikiamka usingizini, napenda kufanya jambo langu pale pale ambalo nilikuwa nataka kulifanya. Kwa sababu akili yangu inakuwaga moto sana. Kwa hiyo sasa kuna wengine na wewe hivyo hivyo, ukiamka asubuhi kuna akili inakuwa fresh. Unaamka na ile akili fresh, unaanza nao na simu. Basi kama huwezi, basi tu ufikiria jambo lako lile la kazini kwako. Achana na simu kwanza. Kwa sababu mimi naiamini ile akili. Nimefanya utafiti mimi mwenyewe kwenye maisha yangu. Nikagundua ninapoamka asubuhi ule pap nakuwaga niko active sana. Ukiniuliza maswali naweza kujibu. Yaani nakuwa niko active kivyote. Sasa ili kile ambacho nimekibeba nisikiharibu, sikipeleki kwenye simu. Nawe jaribu, labda utaweza kwa hilo. Ila lengo langu ni kuwa uwe na nguvu ya rohoni. Mtu mwingine anaweza kusema, Pastor, unaongea nini? Hivi wewe ulijaribu kweli? Mimi nilijaribu, nimeokoka. Tena nikiwa kijana. Na nimemuona Mungu kwenye nyanja zote za maisha yangu. Hakuna sehemu ambapo sikumuona Mungu. Baada ya kuokoka nilimfuata Mungu. Kitu cha kwanza, discipline. Ukishakuwa na adabu basi. Nidhamu kwa watu kwamba huyu ni mama yako, huyu ni kaka yako, huyu ni dada yako, na kuongea yanayonistahili. Nililibeba hilo. Nidhamu. Alafu nidhamu ya fedha. Na nidhamu ya kujua mtu yoyote anaweza kufanya kitu kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hiyo ninamheshimu mtu yoyote kwa sababu sijui Mungu amepanga nini kwenye maisha yake kuhusu mimi. Na kuheshimu wazazi. Kitu kingine, lazima umpende mpenzi wako. Hizo ni siri. Lazima umpende mpenzi wako. Mume wako lazima umpende. Mke wako lazima umpende. Haumpendi wewe, hakuna sehemu utakaoenda. Mkinunua gari, mtanunua nani? Corolla. Kwa sababu nyumba ina magomvi, nyumba ikiwa na ugomvi unafikiri. Yaani kama vile ukute baba anayempiga mke wake, ukuta na wana hela. Huwezi kukuta kuna hela. Kama kuna hela, basi ni zile hela za kula na kupeleka watoto shule. Na huyo baba ategemee baada ya kusomesha watu atabaki yatima mle ndani. Yes, mkoloni si anapiga. Sasa watu wote ni watu wazima, afu anamchukua mama yao. Wanaondoka naye huyo, waenda naye Iringa, wewe unabaki Njombe pale unajipikilisha. Ukipiga simu anakuambia, baba, mama na vipimo, kuna Wajerumani wamekuja, Wanataka wampime kipingili kimoja kimekaa kushoto. Kwa hiyo mwache kidogo mama aendelee na matibabu, kwa sababu mama nayo kipigia baba John, yani huko paka uma huko Ukimaliza na kuonga ngo, mama anakulobwa tu. Wewe si ulikuwa unapiga watu makofi, unapiga watu ngumi? Au hamuoni? Kwa hiyo wababa ambao mnanisikiliza, mpenzi wako kwa naye makini. Haleluya. Usikubali. Mimi mke wangu siwezi kumgusa, na ndugu yangu akimgusa atajikuta anatokwa damu kwenye masikio, puani, ajui nimempiga vipi. Na nilishawapa taarifa ndugu zangu kwamba jamani, mkija kwangu mke wangu akiwakosea mniambie mimi, sio kumweleza. Na mkimweleza nikisikia amekasirika, mnaondoka saa hiyo, hata kama ni jioni. Huyu sio mke wa familia, huyu ni mke wangu. Tumekutana wawili. Hey, eti mtu naye amekuja ana shemeji, nifulie nguo zangu. Mke wangu afue nguo za shemeji, fua mwenyewe. Kama mimi ni mdogo, yani yeye labda mimi ni yeye ni kaka yangu, ni mkubwa wangu, ameleta nguo zake, shemeji atanifulia. Nitamwambia kaka, nitakufulia mimi, sawa? Sababu kufua najua. Mke wangu sio fanya hizo kazi. Mnasema pastor nini? Ndivyo ilivyo. Wewe unataka nikizeeka afu naanza na mimi yuko Njombe. Haka. Mimi nataka hata wakipigiwa simu na Jonathan, hatuwezi kuondoka bila baba yako. Kama hutaki kwenda. Naambia ndio. Shenzi sana mtoto huyo. Nampiga mitama mimi. Sasa mazingira yanatengenezwa kwenye kipindi cha ujana. Ukiona wadada ambao hamjaolewa, ukiona umepigwa ngumi na mpenzi wako, huko mbele anaenda kupiga, anaenda kuvunja meno. Haleluya! Hey! Sasa kwenye uchumba si ndio kwenye kupendana? Ushakula kofi, ukoje? Sijui maneno ya kutongozea ni mazuri kuliko yale ya kwenda kuishi. Wamama walioolewa, mlivyokuwa mnatongozwa kwenda kuolewa, mliokuta ndani. Naomba wanaonielewa punga mikono kina mama walioolewa kwenye ndoa. Ndio maisha yalivyo. Sasa ukianza show huko kule, kwa lazima uwe mtu wa kufasti, lakini lazima uwe mtu wa prayer. Haleluya. Lazima uwe mtu na mtu afanyeje? Sasa ukiwa mtu wa prayer na kufasti, nini kitatokea? Yaani unafanya prayer, unafasti, unafanya hivi, nini kitatokea? Fungua kitabu cha Esther, Esther 4. Tumefika Esther 4 mstari wa kwanza.
Esta 4 mstari wa kwanza unasema,
Yaani jinsi ambavyo mtu wa rohoni, unapokuwa mtu wa rohoni nini kinatokea? Na maamuzi ya rohoni yanakuwaje? Nataka nikufundishe kitu ambacho kilitokea kwa Esther na mjomba wake, kwa sababu walikuwa ni watu wa rohoni. Jinsi ambavyo mambo ya rohoni yalibadilika. Na wewe kuanzia leo ukaishi maisha ya rohoni, uweze kuona mambo yanabadilika kama kwa Esther ilivyotokea. Haleluya. Haya, soma.
basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu.
Haleluya.
Amina.
Huyu Mordekai anagundua kwamba Hamani ametoa taarifa kwamba wana wa Israeli, Wayahudi wote wauawe. Na yeye ni kati yao Wayahudi. Na anajua kwamba ana sehemu nyingine kama kumlilia Mungu. Na wewe kuna muda mwingine unapitia changamoto kubwa, mlilie Bwana. Mlilie. Na ukimlilia Bwana, Mungu atakuonyesha mtu wa kwenda kwake ili akusaidie. Yaani Mungu atakwambia nenda kwa mtu fulani. Utafika kwa mtu fulani, atakuwa ni sehemu ya msaada kwako. Endelea.
Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia Na majivu. Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia, wakampasha habari. Naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye hasikubali. Kisha Esta akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa wafalme, aliyemwagiza amhudumie Esta, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanja wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuwaangamiza iliyotangazwa Shushani ili amwonyeshe Esta na kumweleza tena, amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaomba watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema,
Sikiliza maneno ya Esta sasa hapo.
watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
Unaona hapa? Huyu mfalme alikuwa ni mtu wa rohoni. Kwa hiyo kuna muda wake alikuwa anajitenga na familia yake, anakaa kwake akiyajenga mambo ya rohoni. Ndio maana Esta anamwambia Mordekai kwamba mimi mwenyewe mpaka leo nina siku 30 sijamwona mume wangu, yuko sehemu. Na mtu yoyote atakayemfuata pale atauawa. Huyu ni mtu wa rohoni. Anafanya nini pale? Siku 30 hata mke wake hajamuona. Ni mtu wa rohoni. Kwa hiyo Esta anamwambia Mordekai kwamba haiwezekani kumuona huyu mtu. Na inajulikana kwa mtu yoyote atakayemfuata pale alipo kwenye mambo yake atauawa. Hata mimi nikienda nitauawa. Na mimi siku 30 sijamuona yule mtu. Kwa hiyo siwezi kwenda. Sikia Mordekai anachomwambia. Ndio kuna kitu ambacho nataka ni uone watu wa rohoni.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usiyejidhania kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo watakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine.
Mordekai alikuwa ni mtu wa rohoni. Mungu kamuonyesha kwamba Esta anaweza kufanya hili jambo. Lakini Esta asipolifanya, Mungu atamuinua mtu mwingine tofauti na Esta, lakini Esta hatakuwa salama kwa sababu anajua mambo ya rohoni. Kwa hiyo anamwambia Esta, Esta, usipofanya Mungu atatuinulia mtu mwingine atafanya, ila wewe na nyumba ya baba yako na familia yako mtaangamia. Anampa prophecy. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu wa rohoni. Nini? Mtu wa fasting. Endelea.
Walakini ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu.
Mkafunge kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yangu.
Wakafunge sio kwa ajili ya Wayahudi, wakafunge kwa ajili ya Esta, ili Esta apate nguvu za rohoni za kwenda kwa mtu wa rohoni. Esta akawaambia, sikilizeni, nendeni mkawaeleze Wayahudi wote wafunge kwa ajili yangu mimi, ili mimi niende kwa mfalme, kwa sababu mfalme ni mtu wa rohoni, kufa kuko nje nje, ili nikienda niende na nguvu za rohoni, nguvu zangu zikamshinde, ili niwe hai. Kwa hiyo na wewe muda mwingine inawezekana kwenye familia yako uwe na desturi, mtoto wako anaenda kufanya mtihani, familia nzima mnafunga kwa ajili ya mtu mmoja.
Unasikia mtihani wa darasa la 7 mtoto wako anaenda kufunga, anaenda kumaliza. Mnakulaje ubwabwa nyumbani nyinyi? Mnashibaje? Mna raha gani? Mtoto anaenda kufanya mtihani, amalize kidato cha 4. Nyinyi mnakula nyumbani, mna raha gani? Ni siku ambayo familia nzima inafunga kwa ajili ya mtu mmoja. Mnamtia nguvu kwenye ulimwengu wa roho akafanye vizuri kwa sababu yale ni maisha yake. Hii familia imeona kabisa jambo fulani haliwezekani, wakasema hapana. Esther akamwambia hapana, basi sikilizeni, mimi nitaenda, lakini kafungeni kwa ajili yangu, kwa sababu yule mtu ni mtu wa rohoni. Na wewe nikueleze kitu, inawezekana ofisi yako kuna mtu anakusumbua. Sikiliza, funga kwa ajili ya kudili naye, kwa sababu mpaka anakusumbua kichwa, jua ana nguvu za rohoni. Yaani mtu mwenye yaani ukiona unasumbuliwa na mtu, jua kuna kitu kiko ndani yake kinakusumbua. Sasa kile ambacho kiko ndani yake ni roho chafu. Utaiweza vipi? Kwa kufunga kama Esther alivyofanya. Mnanielewa? Lakini biashara yako kafunge kwa ajili ya biashara yako. Ndoa yako kafunge kwa ajili ya ndoa yako. Umesikia mwanao anasafiri kwenda nchi nyingine, hajawahi kufika, anaenda shule, anaenda kuanza form 1. Mnakulaje siku 3? Mnakulaje siku 7? Anaambia nimechaguliwa kwenda kusoma boarding Kyela. Hajawahi kufika, mtoto wa watu, ndio maisha yake ya kwanza, ndio anaenda form 1. Familia lazima mfunge kwa ajili yake, ili Mungu akamletea watu sahihi akae nao karibu. Mna pray kwa ajili yake, mnaomba kwa ajili yake, na mnamwambia sisi tunakuombea. Na wewe kama ni baba unaambia mwanangu, kama Mungu unayemtumikia mimi, atakulinda. Na mimi baba yako nimefunga kwa ajili yako. Mtoto akisikia hivyo anatoka machozi. Na hata akija kukumbuka ukubwani kwamba baba yangu alikuwa anafunga kwa ajili yangu, mama yangu alikuwa anafunga kwa ajili yangu, na hata wadogo zake ukamwambia fungeni kwa ajili ya kaka yenu au dada yenu, wanajua kumbe na sisi, na mimi nikiondoka watafunga. Unajenga familia, unajenga timu inayomjua Mungu, inajua kwamba tatizo likitokea tunakimbilia kwa Mungu, sio kwa shetani. Esther ameamua kufanya hivyo. Malizia.
Msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake, niangamie.
Na nikiangamia, yes. Kwa sababu anajua yule ni mtu hatari. Ila ni mume wake, ila ni mtu wa rohoni. Ndio maana muda mwingine naonea huruma sana mtu asema nataka niolewe na mtumishi wa Mungu, labda pastor aliyesomea, sio aliyeitwa. Aliyeita waacheni wanawake hao ambao waliwaita wakae nao. Sababu unaweza kufa kwa kabla wakati wako kwa sababu ya kujichanganya. Esther alijua kwamba anaweza kufa, ikabidi atafute nguvu ya ziada. Endelee. Endelea mwanangu.
Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake.
Shaparadush. Esther kwa sababu ya nguvu za rohoni akaenda akapata kibali kwa mfalme. Na wewe nakuhakikishia utakapofunga kwa kumaanisha, kokote utakapokwenda utapata kibali, kwa sababu ile nguvu itakuongoza ukapata kibali kwa jina la Yesu Kristo. Utapata kibali. Utapata kibali, asikwambie mtu. Utapata kibali. Esther amepata kibali hajafa,
Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia, akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia, Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esther akasema, mfalme akiona vema na aje leo mfalme wa Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esther alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu Ili aliyoandaa Esta.
Unaona kitu ambacho Esther amekifanya. Esther amefika pale, ameambiwa, akamwambia, hapana, mimi nitaandaa sherehe. Nitaandaa sherehe ila uje na Hamani ambaye ndiye adui. Sasa ungepata nafasi, huna hekima. Mume wangu tunakufa, mpige Hamani. Lakini Esther kwa sababu ya hekima akasema hili bado halijakolea bado. Kuna sehemu nataka nimalize Hamani. Akamwambia mlite na Hamani ili tufanye sherehe. Azidi kumfurahisha mume wake ili maamuzi atakayotoka yasiwe na mawenge. Ni kwa sababu ya nguvu ya rohoni. Endelea.
Basi mfalme akamwambia Esta pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa.
Sikiliza wana wa Mungu. Esther akaandaa chakula. Alivyoandaa chakula kinaliwa pale. Esther amekianointi chakula, amekitamkia chakula, akisema mfalme atakapokula nikapata kibali maradufu, nikapata kibali maradufu.
Amen.
Na wewe inawezekana ofisini, ndio maana muda mwingine kuwa makini sana. Viongozi wanajua akipewa zawadi ofisini kwake anaishika kwa mkono wa tahadhari, kwa sababu zawadi zingine zimekuja kwa namna tofauti. Sio kila zawadi ni sahihi. Inawezekana imenuiwa kama chakula cha Esther. Kwa hiyo ukiwa kwenye ofisi yako mtu anakuletea zawadi, kuwa makini. Kuwa makini. Sasa mtu usiyemjua, kuwa makini. Kwa hiyo na wewe siku nyingine inawezekana bosi wako ofisini, inawezekana ndugu yako fulani, unampelekea zawadi, umeianointi, umeitamkia. Hey, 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 hey. Pale ofisini kwako umepasafisha, umepanointi, umefanya jambo, lazima maamuzi yabadilike. Karibu.
Esta akajibu na kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu niliyoandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema.
Siku ya kwanza Esther kanyamaza kimya, watu wamekula mpaka wamemaliza. Hajasema haja ya moyo wake. Aliona kuna kitu hakijakaa sawa kwenye ulimwengu wa roho. Na wewe ukawe na hekima kusubiri muda mwingine. Jambo likitokea, unajua hili jambo limetokea kweli, wakati huu ni wakati wake au wakati huu si wakati wake. Mazingira ya kuongea yalikuwepo, Hamani alikuwepo, mfalme alikuwepo, na mfalme alisema ongea chochote, lakini hakuongea chochote kwa sababu alijua kwamba muda sio sahihi na wakati sio sahihi. Niombe tena mechi nyingine.
Amen.
Na wewe ukienda sehemu nyingine ukiona mambo hayajakaa sawa, nyamaza. Labradoshe bradia. Si mnanielewa wana wa Mungu? Eh? Aya, soma.
Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo. Lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Walakini Hamani akajizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe.
Haleluya.
Amina.
Hamani huyu mtu ni kama waziri mkuu. Alafu Mordekai ni mlinzi wa ikulu. Kwa hiyo akitoka nje anamkuta Mordekai na farasi wake anapita. Alafu Mordekai aambo kwake, kwa sababu alishajua spidi alizokuwa nazo sio za kwake. Kwa hiyo hasira yake iko juu. Kwa amefika sehemu akaona anapendwa na mfalme. Anafika sehemu anamuita mke wake na ndugu zake, anawapa ushauri. Endelea, dakika chache tunamalizia.
Naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalme amemfanikishia katika hayo, na jinsi alivyompandisha juu ya maakida na watumishi wa mfalme. Zaidi ya hayo, Hamani akasema, naye Malkia Esta hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa ila mimi peke yangu. Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. Bali haya yote yalifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyizwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme, ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti. Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esta. Mfalme akamwambia Esta tena siku ya pili, pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esta, dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esta alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako na mfalme akiona vema.
Hebu rudia pale 6:1. Hebu.
Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero.
Haleluya.
Amen.
Kwa ajili ya prayer na kwa ajili ya mfungo, mfalme wakati anaenda nyumbani kwake usingizi ulikata. Akasema, hebu niletee kitabu cha taarifa. Sasa huyu rais naye aliomba hizi taarifa kuzijua. Ndio katika kusoma anakuta sehemu kuna watu walitaka kupindua serikali. Lakini huyu Mordekai ambaye alikuwa getini alizuia huo upuuzi usifanyike. Haleluya. Kwa hiyo ndio anaongea, Inawezekana hata wewe kuna kitu ulifanya ofisini na mazingira ukasahaulika. Ninakuhakikishia utakapofunga Mungu atamkumbusha bosi wako na watu wako wajue ili wakupe promotion. Ule mfungo wa siku moja umesababisha mambo mengi. Esther kapata kibali, lakini Mordekai anapata kibali tena kwa mfalme kwamba nani alifanya. Hebu rudia mstari dakika moja tunakutumalizia kwa sababu ya muda. Fanya twende.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa.
Hakuna alilofanyiziwa. Na wewe inawezekana kuna mambo mengi ulifanya kwa watu, lakini majibu ni maumivu. Na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo, kafunge na kuomba ili Mungu akakumbushe yote. Kama kuna jambo lako lilikwama sehemu, Mungu atalikumbuka. Kwenye kufunga kuna nguvu ya Mungu. Wanapata vitu double double. Esther kapata double, Mordekai naye anapata double mbele ya mfalme. Ni mlinzi wa getini tu. Nini kimetokea? Tumalizie.
Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, asema na mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari.
Unaona, yeye kaja na mti wake wa kumtundika Mordekai, sawa? Lakini kumbe huku mambo yameshabadilika, yeye anataka kupandishwa cheo. My God. Hey, shakatapakatush.
Amen.
Inawezekana hata wewe muda mwingine kuna mjinga amekaa sehemu anajua na kumaliza. Nisikilize mwana wa Mungu, madamu uko hapa.
Yes.
Madamu uko hapa, niwaambieni siri wanangu. Mimi nimeitwa na Mungu.
Amen.
Nisingeitwa na Mungu nisingeweza. Ndio maana kuna wanangu hapa, hata adui ajiinue vipi, hatakuweza.
Amen.
Hata kuweza. Hata kuweza. Hey. Lin anto pradishe brahande disabradia. Nisikilizeni wana wa Mungu, kumtumikia Mungu kuna raha. Mimi nawahakikishia hakuna vitu ambavyo nafanya kwa nia njema. Mimi sifanyagi vitu bila kuwa na nia njema. Kwa sababu Mungu aliniambia, Pastor, siku utakapofanya vitu bila nia njema, nia hofu ikawa mbele yako, huduma yako itatikisika. Kwa hiyo mimi sitaki huduma yangu itikisike. Siwezi kumuonea mtu, siwezi kufanya kitu chochote. Ninachokifanya namsikiza Mungu anasemaje. Nikishamsikiliza nasimamia pale pale. Sitoi mguu wa kushoto wala wa kulia kwa sababu ni hatari kwangu.
Na wewe kuanzia leo kawe kama Mordekai, kawe kama Esther. Funga na kuomba. Endelea, tumalizie.
Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi?
Yeye kwa sababu yeye ndiye alikuwa mshauri mkuu wa rais, yaani ni waziri mkuu, yeye ndio mtendaji wa shughuli zote za serikali. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuheshimishwa ni mimi hapa. Sasa cheka alivyojipendelea, kwa sababu anajua kuna mwingine kama yeye. Kumbe kibao kishabadilika, eh?
Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpenda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani. Na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki,
Mstahiki. Mnajua mshasikia mstahiki mea, si ndio eh? Mstahiki. Ukimsikia mea anaitwa mstahiki kwa sababu kwenye Bible mamea ndio waliongoza nchi. Kwa mfalme alikuwepo, lakini kuna wastahiki mea. Ndio maana unakuta kuna madiwani wakuu wa mji. Unakuta wazee wa mji wanaitwa madiwani. Walikuwa wanajadili kuhusu mji. Kwa hiyo yeye akatafutiwa mstahiki, mtu mstahiki kwenye nchi aje atembee naye, ehe.
ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mji na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika hayo uliyosema.
Unacheki kesi ilivyobadilika ghafla. Yule ambaye alitaka kumuua, yule ambaye alitaka kumuumiza, yule ndio mfalme anamwambia basi kama mtu huyo ni Mordekai. Ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine ana maombi ya ajabu sana. Unaombea adui yako afe. Wewe hauko makini. Sijai kumwombea adui yangu afe. Sijai kumwombea mtu anayenikwaza afe. Hafe, hafe, na nikisikia naumwa namuombea apone. Neno la Mungu linasema naandaa meza.
Mbele ya watesi wangu.
Rusha muua. Rusha moto. Sikiliza. No, usifanye hivyo. Mimi nikisikia nataka kufa, rakache, namuombea. Cheki amani kilichotokea, ndio Mungu anavyofanya. Mtesi wao ni Hamani, alafu Mordekai ndio alikuwa anataka kumuumiza, alafu yeye akashika farasi anatembea nao kwenye mji. Waziri mkuu. Wewe unajua Hamani alikuwa anachekaje huko? Ukisikia mtu yoyote anakusema vibaya, mtu anakuumiza, mtu anakunani, sikiliza. Usirushe moto, usiue, tulia na usimpoteze, awe mbali. Inatakiwa ashuhudie kile ambacho Mungu atafanya kwenye maisha yako. Hivyo hamjasoma Zaburi ya 23? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yeye. Naandaa meza mbele ya watesi wangu. Sasa umewaua, nani ataona? Hata wewe mwenyewe muda mwingine unafikiria kwamba labda nyumbani kwao ni kule Bukoba au Mbeya, kwamba ipo siku nikifika na ndinga langu watakao niona yule jirani yangu nani yule. Sasa umewaua wote, nani ataona? Usifanye hivyo, acha kurusha fire, utakuwa unamkosea Mungu. Hey, bora mamangu umeelewa. Haleluya. Hey, inawezekana wakasema kwamba wewe huwezi kushika hela. Wale waliosema kwamba huwezi kushika hela, inabidi mwambie Mungu akae. Wakae mkao wa kutazama show. Watu ambao ilikuwa ni moja itokee, moja itokee, mbili itokee, Mungu anageuza mambo. Anageuza mambo. Kwa hiyo siku zote usitake kumwombea adui yako afe. Afe ili iweje? Ukisikia funga hata kavu ili awe mzima. Akitaka kuwa kichaa, funga hata kavu awe mzima na akili zake timamu. Malizia mwanangu.
Kwa sababu ya muda.
Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mji, akapiga mbiu mbele yake. Hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake kwenye msiba, na kichwa chake kimefunikwa.
Kichwa chake kimefanyeje?
Kimefunikwa.
Kichwa chake kimefanyeje?
Kimefunikwa.
Ndivyo itakavyokuwa siku ya shangwe yako mbele ya adui yako. Ataona aibu, kichwa kimechoka. Yeye ndio kichwa kipo. Alisema hutaolewa, ndio umekanyaga na viatu virefu, wamekukwaza muda mwingine kwenye harusi, unataka kucheza, unavua viatu kabisa, unavua mbele za watu, unacheza. Hey, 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 hey! Alisema haiwezekani, ukasema inawezekana. Viatu hivi ni virefu, vinanisumbua, sasa nataka nicheze. Ukacheza mbele za Bwana, ukacheza kama Daudi, ukafurahi kwa sababu Mungu amefanya jambo jipya.
Amen.
Mnakumbuka Mfalme Daudi alivyokwenda kwa kumuua Goliati, akampiga Goliati. Alienda kwani? Kwa sababu ana Mungu, amejiandaa, ni anointed. Baada ya kumaliza wakafunga safari, mziki ukapigwa, watu wakaanza kucheza. Daudi kaua maelfu, huyu kaua mamia, watu wanamchezea Bwana. Na wewe kamchezee Bwana kwenye ushindi wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sikiliza, usiangalie watu wamesema nini kuhusu nini kuhusu wewe, achana nao, utapoteza muda. Alafu muda mwingine unajibizana na watu ambao sio level yako. Are you serious? Ukiona hiyo sio level yako, itakupotezea muda. Anapata sehemu ya kupandia ngazi. Usimkubalie apande ngazi, mwache apambane na ya kwake. Wewe ni wa juu.
Amen.
Hey, jabra hato bisopra dia kapra dia. Usipoteze muda. Yaani unaona kabisa huyu sio level yangu. Sio? Hata nikifa mimi hapo, atakao kuja msibani kwangu na watakaoenda msibani kwake ni vitu tofauti. Kwa nini unajichosha? Acha kujichosha. Acha kujichosha. Wewe mpende Yesu. Haleluya. Malizia mwanangu kwa sababu ya muda.
Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyo Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake.
Hautafanyeje?
Hutamweza.
Ataenda kuomba ushauri huko. Vipi? Watamwambia wewe sikiliza, ulikofika pale ni sehemu nyingine, yule yuko juu yako. Wewe utaendelea kuambo tu kwake. Malizia.
Hata walipokuwa katika kusema naye, wasimamizi wa nyumba wa mfalme walifika, wakahimiza kumleta Hamani katika karamu ile aliyoiandaa Esta.
Yaani anaongea pale wasimamizi. Umejua huyo alikuwa ni waziri mkuu, si ndio eh? Kwa hiyo wamekuja wale watu wa protocol. Mheshimiwa, mheshimiwa, kuna sherehe inakuhitaji tena nyingine. Yaani matatizo mengine yanamhitaji tena kwa sababu tatizo la kwanza kashalimaliza. Haleluya. Anachukuliwa mtu wa watu wa protocol, anaambia hey, hey, mheshimiwa. Mheshimiwa nakuita kwa sababu ile sherehe. Ndio, ndio. Endelea, tuingie kwenye sherehe mara moja afu tumalizia kwenye hiyo sherehe.
Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esta. Mfalme akamwambia Esta tena siku ya pili pale pale penye karamu na divai, Malkia Esta, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esta alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu. Maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esta, ni nani huyo tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esta akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia.
Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake.
Mfalme kavurugwa, kanyanyuka kwanza kwenye kiti, maamuzi ajue achukue nini, kwamba huyu mtu nimfanyeje. Kinachofanya kazi ni kile kwenye ulimwengu wa roho kilichofanyika muda ule. Yaani yote unayoyaona kinachofanyika ni ulimwengu wa roho. Kumbuka watu walifunga na kuomba, wao na watu wao wakafunga kwa ajili ya Esther. Mordekai alikuwa ni mtu wa prayer siku zote, alikuwa ni sehemu ya maisha kama lifestyle. Limekuwa jambo. Mfalme kavurugwa, eh?
Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai, ikiwa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwa Esther. Mfalme akasema, namna gani? Je, atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu?
Yaani ona, yaani Hamani ameenda kulala kwenye miguu ya Esther ili Esther msamehe. Lakini mfalme anaona anataka kumbaka Esther machoni pake. Yaani hasira ile ya kule imeongezeka nyingine. Yaani ameongeza hatia ya ubakaji. Hebu rudia kwenye huo mstari wa mwisho. Eh?
Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwa Esther. Mfalme akasema, namna gani? Je, atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu?
Hey, hey. Ehe.
Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, akamfunika uso Hamani. Ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake, Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema atundikwe juu yake. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia.
Ghadhabu ikafanyaje?
Ikatulia.
Nisikilize wana wa Mungu. Prayer, fasting ndio majibu yake. Ukiwa mtu wa fasting na prayer ndio kitu kitakachotokea kwenye maisha yako. Na ukimwamini Mungu katika viwango vya juu, mnaona maamuzi ya kufa yamekuwa maamuzi ya mtu mwingine. Mtesi wako lazima aone kile ambacho kimetokea. Tusimame kwa miguu yetu.